Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mahanaim. Baba tujibu nini? Tuna slogan yetu. Baba tuongoze tukisema Mahanaim, lango la mbinguni. Mahanaim,
Lango la mbinguni.
Mahanaim.
Lango la mbinguni.
Awali ya yote, yani nashindwa niseme nini kwa sababu yani nimekuwa mgeni. Yani ni mara yangu ya kwanza kufika pakiwa hivi. Kwa hiyo sijui chochote. Yani nimefika hapa sielewi, lakini naomba niwasalimieni wote katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Mzee Mapunda, mimi ndio katibu wenu wa Mahanaim.
Amen.
Leo hii tuna furaha kubwa kwa ndio siku aliyetwaliwa baba yetu wa kiroho Mchungaji Pastor John Kidahna. Pastor John Kidahna alikuwa ni baba yetu wa kiroho, na mimi nasema kaka yangu mkubwa alikuwa. Siku ya leo kwangu ni faraja kubwa na faraja kwa wana Mahanaim wote. Lakini katika faraja hii napata kuona familia ya John Kidahna ambao nilikuwa nikiongea nao tokea nikiwa Zanzibar. Labda niseme mimi kimajukumu ya kazi niko Zanzibar. Hata hivi niombe radhi tu kwa kuchelewa, nilikuwa nije na ndege ya asubuhi. Matatizo ya ndege, ilipata matatizo tukagairishiwa safari ikawa saa 8 mchana. Kwa hiyo nimeweza kuja na lakini kimajukumu natakiwa leo hii nirudi tena Zanzibar. Kwa hiyo nikitoka hapa naelekea airport narudi tena Zanzibar kimajukumu. Kwa hiyo hata ujenzi wa hapa mimi sikuwahi kushuhudia. Ndio leo nakuja kushuhudia ujenzi huu. Niwape hongera sana sana wana Mahanaim. Na pongezi zangu za dhati ziende kwa kakaangu Mr. Mari. Mr. Mari, naomba usimame. Huyu
Hallelujah.
mashujaa nawapa pongezi sana. Kakaangu Mchungaji Rafael Samani, nilitakiwa nikutangulize wewe, manake mara nyingi yeye alikuwa akifanya maombi hapa sana. Ya yuko na babangu wa kiroho, lakini huyo anaitwa Mchungaji Maundi, lakini ni kwangu mimi ananiita mjomba, lakini kiroho namuita mchungaji, baba mchungaji, lakini mjomba wangu. Inafika wakati bwana ananiamkia mimi, lakini tukiwa kanisani nasema Bwana Yesu asifiwe. Ni baba. Ehe, na Mchungaji Linda, nimefurahi kukuona, ni dada yangu, ya amekuwa dada yangu sana katika mambo ya kiroho pia. Na mchungaji mwingine, ya nashukuru sana dadangu, nashukuru sana. Ya shukrani zangu hizi zilikwenda kwa watu wa Mahanaim, lakini kubwa haswa ni kwa familia ya Kidahna. Kuna ndugu yangu wa karibu sana sana ambaye baba aliniambia huyu ni mdogo wangu sana sana na ninayemtegemea. Ndugu yangu Mayanzi, naomba usimame, unatoka kujua. Jamani, huyu Mayanzi ni mdogo wa Mchungaji John Kidahna.
Amen.
Na ndio nasema kwa sasa ndio baba wa familia ya Kidahna.
Amen.
Mara nyingi mimi nimekuwa nikiongea naye hata kwenye msiba. Mayanzi ni mtu ambaye ana misimamo.
Wengi walikuwa hawajamuelewa, lakini ilifika wakati wakamuelewa. Na hata sasa hivi tumefika tukamuelewa vizuri zaidi.
Amen.
Ni mtu anaipenda familia yake na ni mtu ambaye anaweza kuambia jambo lakini kwa wakati ule msilione, lakini mkaja mkaliona.
Amen.
Mayanzi, nakushukuru sana, tumekuwa tukiwasiliana sana, na kwa bahati nzuri hata kwenye utendaji wa majukumu yake ya kikazi tunawiana kidogo, tunawiana sana. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye tunawasiliana kwa karibu sana. Yeah. Ndio Mayanzi, hii ni familia ambayo aliacha kaka yako John Kidahna, ambaye sisi ni baba yetu wa kiroho. Leo hii wewe huko nasi, maana yake tunaona picha ya kaka yako. Yuda tumemzoea, ni mdogo wangu, nilikabidhiwa na baba John, lakini wewe ndio msimamizi wa familia. Kwa hiyo huko kwa niaba ya baba na mama, najua una ujumbe juu yetu leo hii na una neno la kusema kwa ajili ya familia. Na mimi pia sio tu labda katibu, mimi ndio msimamizi wa familia ya Kidahna. Mimi ni msimamizi wa familia ya Kidahna, na sikuchaguliwa mimi, nilichaguliwa kwa kula ya familia ya wana Kidahna, akiwepo baba mzazi na mama. Walinichagua mimi kuwa msimamizi wa familia. Nasema tena, hata Yuda wakati anaoa kaka yake alikuja akamkabidhi kwangu, akamwambia nisimame kama yeye John. Nasema kwa uchungu sana, na John kaka yangu amenilea sana, lakini napata picha ninavyomuona Mayanzi. John wakati anaumwa, mchungaji John, baba yetu John, tulikuwa nyumbani, tulikuwa mimi, mzee Katule ameondoka nafikiri, Yuda, mke wake na Oswald. Wakati anaumwa, wakati tunauguza tuko na ndugu yangu Mayanzi, lakini siku ile Mayanzi hakuwepo. Nikashangaa baba ananiambia, Mapunda. Nikamwambia naam. Akawaita wote wale pale. Akamwambia Yuda, huyu Mapunda ni mdogo wangu, na kuanzia sasa hivi mimi naumwa, mpe kila kitu ninachoweza kufanya mimi, hata kwenye kusaini saini yangu mimi atasaini Mapunda. Yuda yuko wapi? Yuda alikuwepo na huyu Msukuma. Sasa nilipata kujiuliza sana, nikasema baba, kwa nini anasema maneno haya? Samahani Mayanzi, unaweza kukaa tu. Lakini ni maneno ambayo mimi kwangu yakawa yanatembea kila siku katika watu. Jamani, ambaye John anayemsumbua naweza nikasema sijui ni mimi ndio namba 1, manake ndoto zake zote zinakuwa zinanitesa mimi, na yale yote aliyasema atayafanya, mimi naona sasa yako ndani yangu yanasema na mimi. Na hata kwenye kutafuta ardhi tulianza mbali na John kutafuta ardhi ambayo wana Mahanaimu watakuwepo kwenye eneo lao. Tulikwenda siku moja kutafuta ardhi na baba yetu John. Huwezi amini, tukaenda ile ardhi, kumbe ina mgogoro ya pande mbili. Tulikamatwa mimi na yeye na John, na tulikuwa na mwingine, tukaenda loka pale Kawe. Sasa nikamuuliza baba, hii nini? Akasema, unajua pastor alikuwa na neno lake, anasema Mapunda, wewe twende tumwachie Mungu. Sasa kwa hiyo yani namaanisha ninaposema hivi, safari yetu ya kufika hapa tumepita sehemu nyingi. Siku baba anaanza kuumwa, ninamuuguza, napata majukumu ya kazi Zanzibar. Nikamwambia ndugu yangu Mayanzi, sasa bana, mimi na jukumu la kazi Zanzibar, nitalifanyaje? Wakati nasubiri baba atapona, anasema atarudi, mauti ikamkuta. Nikaripoti kule kule kwa katibu mkuu, nikamwambia katibu mkuu, yeye yule nilikuwa namuuguza kakaangu amefariki. Akaniambia Mapunda, mzike ni kaka. Nikamzika. Nataka niwapeni shuhuda. Nimeenda nimefanya kazi, naambiwa bwana, kibarua chako kiko rasmi, unatakiwa uanze. Ndio tunakutana na 40. Nikasema sadaka yangu ya kwanza, acha tujenge kaburi. Nikasema nusu ya gharama nitatoa mimi, nyingine tukachanga na ndugu. Tukaendelea. Lakini namshangaa Mungu, tumekwenda, nimekuja Kuitwaa hii ardhi hapa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wana Mahanaim. Baada ya kibarua changu kuwa rasmi, naomba muipokee shuhuda, muisikilize tu vizuri. Sasa leo hii nimekwenda na namaliza kibarua, nimemaliza kazi jana Jumamosi, niko kwenye kukabidhi jana Ijumaa, nimemaliza Ijumaa jana. Leo ndio siku John aliyetutoka na ndio niko hapa sasa. Namshangaa Bwana Yesu, kulikuwa kuna kusudio gani? Sikuelewa, na nilichokipata ndicho nilichokifanya hapa. Wakati nafikiria kujenga nyumba ya baba kama vile Daudi, niliwaambia wanangu, nikaambia mke wangu, sasa mimi na huku Mbezi nimejenga majengo ya apartment, lakini kuna sehemu natakiwa nijenge. Mnaonaje nyumba ya Mungu na hizi nyumba za biashara tutapata faida? Wanangu Angel na Abi wako pale, wakasema baba, jenga nyumba ya Mungu. Na mke wangu nikamuuliza, akasema ni Mchaga, akasema jenga nyumba ya Mungu. Nikasema Mchaga huyu hataki hela, akasema anyway, twende tu, kipo ahadi ambayo baba wetu wa mbinguni ameiweka juu yetu. Kwa hiyo hatukujuta. Na anasema kabisa hii ardhi ni ya wana Mahanaim. Hii ardhi sio ya mtu. Naomba nisisitize. Mayanzi, muasisi wa hii ardhi ni John Kidahna.
Amen.
Ndio muasisi wa hii ardhi. Na leo hapa tuko kwa uasisi wa John Kidahna. Hii sio nyumba ya mtu, wala sio ardhi ya mtu.
Amen. Amen. Amen.
Nyumba ya mtu utakwenda utagonga odi. Hapa ugongi odi.
Amen.
Hapa ni kwa watoto wa baba yetu John Kidahna.
Amen.
Na tutamuenzi siku zote, na siku zote ataishi katika fikra zetu.
Amen.
Hawa mnaona wawili wachungaji, Rafael, unakumbuka Mayanzi, siku ile Rafael anamuendesha baba anaumwa, anampeleka hospitali, wananipitia mimi, nakumbuka sana. Maundi ni mtu amefanya kazi na baba sana. Pastor Linda aliwahi kuja kusali pale, baba alimpa ruksa na kumwekea mikono kwa akamwambia unaweza kazi ya Mungu, naye na kanisa lake huko. Lakini leo amewiwa kuja kujumuika nasi. Ndio maana naona watu ambao sikutegemea nimewakuta. Hata kakaangu Mayanza anipigia simu, Mapunda nakuja kwenye ibada. Nikasema Mungu yupo. Mungu yupo. Kwa hiyo ndugu zangu, Mahanaim mnaiona, wengi wanajua kuna matawi, lakini Mahanaim iko moja. Mahanaim aliasisi na kusajili ni Baba John. Na katika usajili ule mimi ndio nisimama na ule mimi mwanasiasa nawaza uchaguzi tena. Na usajili ule tukafanikiwa kusajili. Na baada ya kusajili, kilichofanyika pale, kila kitu kilikuwa ni chini ya Baba John, na mimi ndio katibu wake ambaye niko rasmi na Wizara ya Mambo ya Ndani inatambua.
Amen.
Na kanisa hili lina wajumbe wa bodi. Jamani, naomba muelewe. Wajumbe wa bodi, tutaanza, yuko hapa mchungaji Rafaeli, Mama Cindy, Yuda yupo, wajumbe sijui samahani, mnaweza mkasimama mlikuwepo. Tuwapigeni makofi. Kwa hiyo kanisa la Mahanaim hakuna maamuzi yanayofanyika kiolela. Maamuzi ya kanisa la Mahanaim yanaletwa kwenye bodi. Hili tunalifanya leo lilikwenda kwenye bodi, na wajumbe mkatoa baraka zenu.
Amen.
Hayo mnayaona mengine bodi hayatambui.
Amen.
Bodi hayatambui hayo mengine.
Amen.
Umeona? Na bodi ili isajiliwe inaanzia kwenye kata, inaenda kwa mkuu wa wilaya, wanafanya vetting na CV za wale watu.
Na baadaye ndio inakwenda NIDA. NIDA wakisajili wanakupenda certificate. Certificate ninayo mimi katibu na certificate za kanisa kwa mujibu wa katiba.
Amen.
Anapofariki mwenyekiti, certificate zote za kanisa zinakaa na katibu pamoja na muhuri. Kwa hiyo hakuna muhuri mwingine mpaka tukae, ndugu yangu Mayanzi, tutoe ridhaa kwa mtu mwingine.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kalisemea kanisa la Mahanaim bila ridhaa yetu.
Amen.
Hakuna. Otherwise atakuwa muuni tu. Na tuna sababu na right za kuweza kuwashtaki. Lakini kwa kuwa wanafanya kazi ya Mungu, Yesu alisema wanatoa mapepo kwa jina lako, akasema ni wenzetu, basi twende nao. Lakini sisi wenyewe hatuna kisasi. Tunawapenda wote, na dhamira na nia yetu kanisa la Mahanaim liwe moja.
Amen.
Hata wale kondoo waliopotea ni kama wana wa Israeli, walitawanyika, lakini lengo letu wana Mahanaim wote warudi katika nyumba ya baba yao.
Amen.
Ndugu zangu, nina mengi ya kusema, lakini naona muda umekwenda na mimi nimechelewa. Kikubwa labda niwaambie tunasonga mbele.
Amen.
Na mchungaji wetu kiongozi atakayesimama ni mchungaji Rafael.
Amen.
Naomba nimtambulishe rasmi. Na hapa tulipo ndio mwendelezo wa ibada unaanzia leo. Unaanzia leo. Kuna watoto wangu wale wa Baba John, mmoja ameniaga ana udhuru, ametoka. Yuko mmoja, naomba uje mbele. Familia naomba mje mbele. Mayanzi, Yuda, naomba mje mbele. Nilikuwa naongea nao hadi kuwaelekeza hapa ili muelewe kuwa hakuna kinachofanyika kwenye ubatili. Sisi familia ya Kidahna ni familia yetu. Pastor John Kidahna ameacha familia, ametuachia watoto na ana watoto wakubwa wawili ambao ni baba na mama yake. Lakini tulitamani leo hii wangekuwepo baba na mama. Kwa hiyo katika kuwatambua ndugu zangu wana Mahanaim, mtoto wa John mkubwa kwanza ni baba yake mzazi, wa pili ni mama yake mzazi. Tunaomba tuwatambue kwa hivyo, na wale wengine ambaye huyu mdogo wake Mayanzi, huyu Yuda, huyu mtoto wake. Wakati naongea na mwanae mmoja leo, nikamwambia mbona naona una sauti ya kiuchungaji? Nilikuwa naongea na wewe? Ehe. Nikamwambia ninatamani sana, sogea huku, ifike wakati tuone jina la Kidahna nao limesimama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu ni mke wa Yuda, nilimuozesha mimi, huyu naye ni shemeji yangu. Kwa Mr. hapa Mayanzi, hao wote Mrs. Kidahna. Familia imetimia, na hapa tuna mwanetu hapa. Huyu ni Kidahna original jamani. Kwa hiyo jamani, naomba niseme hii ndio familia ya Kidahna ambayo leo imefika kuthibitisha mahali alipotuachia ulisi kaka yao ambaye ndio baba yetu wa kiroho, kuwa sisi wanaye tuweze kukutana pamoja. Na nilishukuru sana nikaona wanasema ndugu, wimbo umepigwa ndugu wanapokutana pamoja. Lakini kuna wimbo mmoja naomba tu, labda mimi niliimba zamani, tukaimba kidogo. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu
yapate kibali mbele zako,
E Baba,
E Baba Mwokozi wangu.
Maneno,
maneno
maneno,
mawazo ya moyo wangu
yapate
yapate kibali mbele zako,
E Bwana, E Bwana
Mwokozi
wangu.
Ndugu zangu, huu wimbo baba alikuwa anaupenda sana, Na mwingine alikuwa anaimba kila alipopita Yesu alitenda mema. Kwa tamkumbuka mimi hizo nyimbo nikizisikia napata faraja. Naomba nisiwachoshe sana Mayanzi, useme neno kwa sisi wanafamilia.
Bwana asifiwe. Na mimi hapa kama alivyonitambulisha Mapunda, ninaitwa Mayanzi Edward Kidahna. Mchungaji John Kidahna mimi namfuata mara 8 kwenye kuzaliwa. Tumezaliwa wengi kidogo. Familia za Kisukuma hawana uvivu wa kuzaa. Kwa hiyo ndugu yetu Mapunda amekuwa ni rafiki wa kweli wa familia, na siku zake za mwisho Pastor John, mimi bahati nzuri nilikuwa naye kwenye kumuuguza kama alivyosema na ndugu yangu Oswald, namuona yuko pale. Nilimkuta siku ya 4 akiwa anaumwa, lakini nilikaa naye mpaka bahati mbaya sana wakati alipofariki. Kwa hiyo kwa upande wa familia sisi tunaunga mkono hizi juhudi zilizofanyika kuliko hizo ambazo zimewahi kujitokeza huko siku za nyuma, kwa sababu ni kama legacy ilikuwa inaenda kuondoka. Lakini hapa tunashukuru katibu, kwanza uwe na uhai mrefu, uwe na familia yako, kwa sababu mmekuwa mkipigania sana zile ndoto za mchungaji, na sisi kama familia tunafarijika. Kwa hiyo mimi kama msemaji wa familia nimejipa kwa leo ni kwamba tuko pamoja na nyinyi, tutakuwa na sisi kila tunapopata nafasi ya kufika hapa, tutafika kwa ajili ya kuabudu. Watoto wakubwa wa marehemu ni huyu binti mnayemuona hapo, anaitwa Gladness John, na dada yake ameondoka, anapata changamoto kidogo, lakini naamini kwamba sisi wote la kwetu ni moja, na mimi nitajitahidi wazazi na ndugu zetu wengine wafike hapa kwa sababu hawajawahi kupaona.
Amen.
Kwa hiyo wafike, tujumuike pamoja. Kwa kwangu na familia yetu, moyo mweupe.
Amen. Amen. Amen.
Tutaabudu hapa. Asante sana ndugu yangu Mapunda. Yaliyotokea tunaweza kuchukulia kama ni changamoto. Tunatakiwa tuanze hapa tulipo ili tufike kwenye hiyo safari.
Amen.
Ilikuwa ni nchi ya ahadi kama Musa tu. Alipanda mlimani akaishia huko, hakuweza kufika Kanaani.
Amen.
Alichukua mtu mwingine.
Amen.
Kwa hiyo Pastor Rafaeli, tunakuomba hili jahazi sasa ni la kwako.
Amen.
Na Mapunda, nafikiri ndoto zako zisiishie tu kwenye kanisa. Iko siku tujenge shule iitwe Pastor John Memorial Academy or Medical School.
Amen. Hallelujah.
Asanteni sana kwa kusikiliza. Kwa niaba ya familia tuko pamoja na nyinyi na tutaendelea kuabudu na nyinyi na tutashikamana. Kikubwa ni kuombeana uhai na tuzidi kumshukuru Mungu. Asanteni sana.
Amen.
Nakushukuru sana ndugu yangu Mayanzi kwa uwakilishi wa familia ya baba yetu John Kidahna. Yuda, una lolote la kusema? Au ngoja nianze na mtoto wetu?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa maisha ya baba yangu. Ni kweli sasa hivi hayupo, lakini Mungu anaendelea kutupigania, kututetea. Sio jambo rahisi, lakini tunamshukuru Mungu. Mpaka tumefikisha huu mwaka mmoja, haikuwa rahisi. Tunamwamini Mungu ni mwaminifu, ataendelea kutupigania, ataendelea kututetea. Na mimi nafurahia kuona jambo kama hivi kanisa linaendelea, limeanza na ujenzi. Mungu ni mwema, nina imani kanisa litakamilika na tutaendelea kumsifu na kumwabudu Mungu mahali hapa. Namshukuru Mungu.
Jamani, naomba nimruhusu ndugu yangu Yuda naye aseme chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mi binafsi kama nilivyotambulishwa hapo, majina yangu naitwa Yuda Edward Kidahna. Pastor John mimi namfuata mara 12. Mara 12, na maana timu nzima ya mpira. Kwa hiyo mimi nakuwa reserve. Amina, amina.
Ya, mimi nipende kumshukuru Mungu. Nipende kumshukuru Mungu kwa namna moja ama nyingine kwa kuweza kupambana kuweza kupata ardhi ya Mahanaim kama maono ya Pastor John alivyokuwa na anawishi siku moja ananili kanisa la Mahanaim lifike liwe lina ardhi yake na shule yake. Amina, amina. Nipenda tu kumshukuru ndugu katibu kwa kujitoa, kwa kweli sio kidogo. Mimi nimeona alivyopambana. Yaani nimeshuhudia mimi jinsi tulivyohangaika, na pia kwa mchango wake alikuwa anajitoa sana sana sana. Yaani mimi naweza nikasema kwamba kwenye Biblia ukimwangalia, mimi naweza nikamuita ni Sulemani, kwa sababu ukimwangalia Daudi alivyopata ufalme, Mungu hakumruhusu kujenga madhabahu. Amina, amina. Lakini akaja akajenga mtoto. Kwa hiyo hata Pastor John japo madhabahu hajaijenga, lakini kupitia ndugu yetu Dastan Mapunda naweza nikasema ni mkombozi. Amina, amina. Jamani, mimi natoa changu moyoni, msinionee wivu. Mimi natoa cha kwangu cha moyo. Maana sisi bora ulimwage ili ulinywe hivyo hivyo tu. Amina, amina. Ya, kwa hiyo mimi naweza nikasema ni Sulemani. Amina, amina. Ndugu Mapunda, sisi familia yetu kama hii tunakupenda na tutashirikiana kwa kila jambo, na kiongozi wangu hapo Rafaeli, tuko pamoja. Mungu akubariki sana. Amen.
Ya, basi mimi naomba niwaruhusu familia. Na mimi tumeshapata picha hapa za kutosha. Tumefurahi familia Kidahna, bado tuko pamoja. Karibuni sana, msituache. Sisi ni ndugu. Basi naomba niwaruhusu. Amen. Nashukuru. Shemeji. Kwa yako iko wapi? Kwa iko wapi? Naomba niite familia yangu. Abi Angel na mama Angel, naomba niite ili niweze kutambulisha, msije mkasema haya maneno alikuwa anaongea baba yao. Na hao nao sasa waje hapa waseme. Anaseme nao, sitapoteza muda sana. Nao nataka niwaulize waseme kabisa hapa ni Mahanaim. Ndugu zangu, hii ndio familia yangu ambayo inakuja hapa mbele. Huyu ni mke wangu. Huyu anaitwa Grace Mapunda. Mtoto wangu anaitwa Angel Mapunda, huyu anaitwa Abi. Hawa wote niliwauliza. Niliwaambiaje? Mlisema hichi kiwanja cha wapi? Mseme watu wasikie. Hili neno la
Eneo la Mahanaim la kanisani kwa ajili ya watu wa Mahanaim.
sio lenu.
Sio la kwetu.
Lenu kwa Mahanaim. Na wewe wakusikie na TV nakuona. Wanasheria tena.
Eneo la Mahanaim na watu wa Mahanaim sio la mtu yoyote bali ya watu wote.
Na wewe mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotangulia kusema mume wangu, eneo hili tumetoa kwa ajili ya Mahanaim, si la mtu binafsi, na kila kitu kinasoma Mahanaim. Amina.
Ndugu zangu familia, nitaka msikie, msije mkasema Mapunda alikuwa anasema anapiga siasa, labda anategemea kurudi kwenye ubunge tena. Kwa hiyo kaja kupiga siasa. Hapana. Hapa natamka rasmi tena, hapa ni Mahanaim, sio kwa mtu yoyote. Kwa mtu ukienda nyumbani kwa kaka yangu Mayanzi hapo utagonga hodi, nimemkuta Mayanzi. Lakini hapa ugongi hodi, unaingia kanisani, labda utamkuta mchungaji Rafaeli hapo. Naomba nimwite samani familia mama Cindy na mume wake. Jamani, hii familia wakati tuna wazo hili tulikutana familia mbili na ndio tumefanya kazi mpaka ilipofikia hapa. Yeah. Huyu anaitwa Mr. Mali. Yeye ndo alikuwa ananipa taarifa za ujenzi, mimi sijui. Yaani akiniambia alipofikia mimi ananiambia, yani kila kitu chote unapoona ni huyu bwana. Kwa hiyo tulikuwa na hii familia sio ngeni, ni familia ambayo tulikuwa tunakaa na baba mchungaji, Baba John Kidahna na mama Cindy ndio Mwenye shule za mwanzo ndio watoto wa Baba John amejitolea kuwasomesha bure kwenye shule zake. Lakini leo hii Madale hakuko sawa, au sio? Twende tu. Naomba niwatambulishe Mr. Mali na Mrs. Mama Cindy na Mr. Mali. Huyo kijana wetu na mabinti zetu hawa wote tumekuwa familia moja. Lakini wote msingi mkubwa aliotengeneza ni baba yetu marehemu John Kidahna, na ndio ametengeneza upendo huu mpaka hivi leo tunakutana pamoja. Kwa hiyo nawashukuru sana, nimeona niwatambulishe, naomba sasa niwaruhusu. Ndugu zangu, ninamwita Oswald. Oswald huyu ndio alikuwa rafiki wa karibu na mchungaji. Kuna vitu tulikuwa hatuvielewi, tulikuwa vinakanganyika. Lakini John mwenyewe ulikuwa uwezi kumwona baba John bila huyu bwana katika historia yao pia. Sasa ikatokea sasa mchungaji John, yani huyu dereva mchungaji dereva, yani ni dereva wa huyu bwana, anamuendesha huyu bwana. Sasa tulikuwa tunataniana. Sasa baba kwa hiyo bosi sasa hivi Oswald. Baba alipofariki mimi nikapokea kijiti na muendesha Oswald. Kwa mimi sasa hivi ndio dereva Oswald. Manake kauli ya mwisho naikumbuka, baba anaenda hospitali, tumeleta kile kitanda nyumbani. Sasa mimi naingia mle, anamwambia Oswald, Oswald, tafuta hela bwana, haya mambo hutayaweza kuyapata. Sasa mara nyingi nikimwona Oswald namwambiaga hilo kwanza. Kwa lakini ilikuwa ni kauli ya baba ya mwisho kwake, alikuwa anapiga utani. Kwa hiyo Oswald, sema lolote uliokuwa nalo. Hata kusema Bwana Yesu asifiwe. Oswald anakwenda kuwa mchungaji sasa hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuseme. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo, unisafi kwa dhambi, kunifanya mshindi. Mbarikiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu, hawa mashujaa ni vijana wangu sana, nawapenda sana, ni wainjilisti, watumishi wazuri tu. Wengine hapa Kuki wamelelewa na baba pale. Baba amewabadilisha. Huyu alikuwa hayuko huku, lakini alipofika kwa baba John alibadilika naye. Kama vile Oswald. Oswald kaacha yote. Sasa hivi amtumikia Mungu. Huwezi amini, nakwambia. Yeah. Ndugu zangu, naomba niseme kwa hawa mashujaa, wakati baba anafariki, hawa ndio walimsindikiza hadi kwenye kaburi lake, na kibarua chao kikaishia pale, ndio wakaanza kulia machozi. Lakini muda wote wao walikuwa wako kwenye ukakamavu, lakini kuona baba ndio mwili umepumzika pale, na wakajua sasa na sisi kibarua ndio kimekwisha. Wamepita kwenye mitihani mingi sana, lakini walikuwa kila wakija na swali, mimi huwa nawatia moyo, naambia twendeni, baba yetu hajatuacha wakiwa. Nikasema ninavyomfahamu John na alivyokuwa anasema, mimi nasema najua alipolitoa. Alipolitoa John mimi nafahamu. Familia yangu, mke wangu akisema shuhudie, watoto wangu, tutakesha. Thamani ya John naijua. Ni kama vile leo useme jiwe ambalo alishuki thamani, almasi, dhahabu, kila siku inapanda thamani. Kwa hiyo na John atazidi kupanda thamani na huduma yetu itazidi kusonga. Unayosema kakaangu Mayanzi atatimia tu.
Amen. Amen.
Tuna mwenye experience na shule hapa, Mama Cindy.
Amen.
Atatuongoza tu, na hapa tutakuwa na chekechea tutaanza.
Amen. Amen.
Mashujaa, na lolote la kusema mtumishi?
Kuki,
Naachaje kwa shuhuda jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nafikiri niliojiwa hapa na Nzila nikatoa shuhuda kidogo. Mimi nilipata neema ya wokovu mwaka 2019. Huyo mtu alonishuhudia kuhusu pale kwa Pastor John, nikamwambia bwana, mimi nataka kuokoka. Napenda sana maisha ya walokole wakihubiri, nachanganyikiwa sana nikiwa hata nakunywa bia. Yaani nikiwa nakunywa bia zangu akipita mlokole akihubiri, nasema mbona kama wanapatia sana mambo ya Mungu. Sasa baadaye ile sauti ikaja, lakini mtu mmoja akaja akanishuhudia, akaniambia wewe, ili uwe mlokole uliogangamala, kuna sehemu nitakuonesha panakufaa sana. Akanileta hapo Mahanaim. Yeye hajawahi kusali hapo, lakini alikuwa akipita anasikia wanavyoomba pale kanisani. Akaniambia mimi nimeokoka, nipo sehemu nyingine, lakini kwa wewe sehemu ambayo mimi nimeokokea hapa kufai, njoo nikuoneshe kanisa. Akanionesha lile kanisa. Nilikuwa ni Mkatoliki, tena Mkatoliki mwenyewe tia maji tia maji kwanza. Toka nilipopata komunio 2005 sijawahi kurudi. Nimekimbia kabisa. Sijui Biblia hata ukiniambia Yohana ngapi ngapi sijui. Nikaenda pale kanisani, siku hiyo naingia, kwanza nimevaa eleni zangu, nilikuwa mzito hata kuvua eleni masikioni, naona kama napungukiwa. Nikabeba Biblia yangu nikaingia. Nimeingia pale kanisani, rafiki yangu wa kwanza kabisa ni Mwalimu Yusufu hapa pembeni. Nikaenda nikapata appointment na baba. Nilikuwa ni mgeni, watu mnaimba hizi nyimbo za walokole, sijui tenzi, sijui. Kichwa kimejaa albamu za Harmonize, mara Diamond, mara nani. Lakini nimefika pale kanisani, niseme tu kweli, siku hiyo nikaenda kukutana na baba, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikamwambia sasa, unajua Katoliki tumezoea kuungama dhambi kwa mtu hivi, ni ule mfumo ulikuwa bado ninao. Nikamtajia pakeji yangu ya dhambi kwanza, akachoka, akashika kichwa. Akasema una umri gani? Nikamtajia miaka yangu. Akasema wewe, Mungu sio bure, atakuwa na kazi na wewe, sio bure. Kuna dhambi za mtu mwenye miaka 70. Lakini akaniombea cha kwanza, akaniambia kuanzia leo hutokunywa pombe tena kwenye maisha yako. Akaniwekea ule mkono, ile kiu ya pombe iliondoka mpaka leo ninavyoongea sijawahi kuwa na kiu ya pombe katika maisha yangu. Yaani aliniwekea mkono mmoja kimasiala, nikajua mama unaniambiaga kuhusu walokole hao. Hivi wewe mzee, mimi pombe nayokunywa mimi unaweza kunichomoa huko? Aliponiwekea mkono kichwani, nilihisi kama kuna mzigo mkubwa ulini, yaani kama kuna mtu alikuwa anatembea naye. Toka hiyo siku na kiu ya neno la Mungu ikawa inaniingia. Nikawa mtu wa kuwahi kanisani. Yaani nikawa na spidi ya kanisani sijawahi kutokea katika maisha yangu. Baba alinibadilisha, nikabatizwa. Mama yangu naye akaokoka akabatizwa. Katika familia yetu mimi nilipata neema ya wokovu, lakini mama yangu, baba yangu wa kambo, wote tumeokokea pale kwa Pastor John. Familia nzima. Nimemsumbua Pastor John mpaka leo, toka ameondoka sijawahi kupata pastor kumsumbua vile. Pastor akipokea simu leo, kesho apokei. Pastor John nilikuwa napanda namfuata pale, ninaongea naye, lakini hajawahi kunikimbia. Nimezunguka kwa watumishi wengi na mamentors wengi, sio mababa, lakini baba yangu mimi atabaki mpaka naondoka katika dunia hii. Baba yangu wa kiroho ni Pastor John mpaka ninakufa.
Amen. Amen.
Na kwa sababu hata huko kwa watumishi napoendaga, kuna mtumishi mmoja aliniambia Pastor John ndio nani? Nikamwambia Pastor John ni baba yangu wa kiroho. Akasema anakuombea. Yaani mpaka nililia machozi. Mtu amekufa na mwaka mmoja, lakini mtumishi anasema anakuombea.
Amen.
Nililia sana.
Amen. Amen.
Huyu Kuki naye ni anko wangu jamani. Huyu naye ni wa kunyumba naye. Kachanganya na kunyumba. Ndugu yangu baadhi anacheka, anasema watani wake wamekuwa wengi humu ndani. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa ni mashujaa. Naomba Yusufu naye aseme.
Bwana Yesu asifiwe. Amena, amena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, mimi kusema za ukweli, ndugu zangu katika Kristo, kuna shida ulimwengu wa roho. Anet, kaa vizuri leo, unga robo.
Shika tumbo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mimi kwa kweli nadhani mimi ndio rafiki wa karibu wa Pastor John kuliko mtu yeyote wa Mahanaim. Mimi ndo mtani wa Pastor John kuliko mtu yeyote wa Mahanaim. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa sababu Pastor John alikuja akaanza huduma, na kwenye historia ya maisha ya Pastor John, mimi ndio mtu wa kwanza kufungishwa ndoa na Pastor John. Kwa hiyo wote waliokuja kuoa na kuolewa Mahanaim wote ni wanangu wa kiroho, lakini kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kina Yuda wote hawa vijana wangu, hata hawa wanaojitafuta kina Tobias, wote vijana wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Nawashukuru sana kwa sababu ya muda wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa, kuna mwingine? Anet. Ehe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi ya kipekee ambayo alitupatia ya kutenda kazi pamoja na Pastor John. Kiukweli Pastor John alitupenda sana. Sijui semeje, ila alitupenda mno. Yaani wakati ukitenda kazi na Pastor John tulikuwa tunafurahi, tuna enjoy, tunaona kama vile tuko nyumbani. Mpaka kuna muda alikuwa ananiambia, Anet, mume wako anakuhitaji nyumbani, ondoka, sitaki kukuona hapa. Kina Revo walikuwa wananicheka, Anet, Jose yuko nje anakusubiri. Nilikuwa napenda, yani ulikuwa hutamani kuondoka kumwacha akikaa peke yake pale anaendelea kuhudumia watu. Kwa sababu gani? Pastor John alikuwa ana upendo. Sijawahi kuona mchungaji mwenye upendo kama Pastor John. Sijawahi. Yaani ambaye anaweza akabeba shida yako kama ya kwake. Anakaa, anakusikiliza. Unaweza ukaenda na magumu, unamwambia unalia. Mimi kwa kweli nilikuwa nalia sana kwake. Yaani nikianza kulia, nalia, ananiambia Anet, mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Usilie. Mbona umeshinda? Na baba nimeshindaje? Achana na hao. Alafu akishaniambia hivyo haniombei. Sasa mbona haniombei? Mimi nategemea hapa ataniombea, atafanya. Yaani akishaniambia achana nao, ataambia tu kina Revo, nye chukueni huyo ondokeni naye. Nikitoka hapo kila kitu kiko sawa. Yaani maisha ya Pastor John kwa kweli, ile siku nakumbuka siku ya mwisho Jumapili baba amelazwa hospitali, nilienda. Nimemwangalia, hakutaka kuniangalia usoni. Nikatoka. Baadaye akaniita, Anet, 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 njoo. Oswald akaniambia, Anet, baba yako anakuita. Nikamwambia ananiita, anataka kuniambia nini? Mimi sitaki. Akaniambia rudi kamsikilize. Niliporudi tu akaniambia, Anet, msalimie mume wako, nampenda. Alafu nitarudi. Baba, nitarudi. Anet, nitarudi. Nitawaangamiza wote. Nikamwambia baba, tunakutamani, tunatamani urudi. Na kuomba urudi baba, rudi. Akasema nitarudi mwanangu. Ndio kauli yake ya mwisho baba alioniambia pale hospitali. Siku napigiwa simu, naambiwa baba amefariki. Yaani kwanza mtu aliyenipigia simu akaniambia, Anet, tumeaibika. Aliponiambia tu Anet tumeaibika, nikajua baba ameenda. Nikamwambia ni kweli tumeaibika. Tutalia kwa nani? Tutamkimbilia nani sasa hivi? Kiukweli toka baba ameondoka sijawahi kupata mchungaji ambaye naweza nikakaa naye nikamweleza shida zangu. Baba alikuwa anajua mahitaji yangu, alikuwa ananiombea kila siku. Sijawahi kupata mchungaji ambaye nilienda kukaa nikaongea naye. Nilisema Mungu, umemchukua baba, utanipatia mchungaji mwingine ambaye hili tatizo langu atalibeba yeye kama alivyokuwa analibeba Pastor John. Nashukuru Mungu sana. Pastor Rafaeli, Mungu akubariki. Pastor Rafaeli, Mungu akubariki. Umefanyika faraja katika kipindi kifupi ambacho sikuona ile pengo la baba. Nakushukuru sana. Kwa kweli naamini kile ambacho baba alikuwa anatamani nikipate, nitakipata.
Na katika madhabahu hii hii nitabarikiwa nikiwa kwenye hii madhabahu, na Baba atafurahia.
Amen.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kauli thabiti ya baba alikuwa anasema, leo sipo mimi, kesho upo Maponda. Sipo mimi, upo Katule kesho. Ni kauli ambayo baba aliisema na kichwani mwangu huwa inaishi sana. Huwa naikumbuka siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mashujaa tumemaliza au kuna yote anda? Najua leo ni kumbukumbu ya baba yetu, sherehe yake ya kutwaliwa. Kwa hiyo yoyote mwenye furaha yote ya kusema kuhusu baba, yeah. Unataka kumaliza neno moja?
Naomba niseme kwa ufupi, tukipata nafasi ya kuzungumza madhabahuni namna hii tunasema, mimi rai yangu tupendane. Amen. Tuishi kwa upendo, tuombeane amani. Hata kama mtu hana nafasi ya kuja hapa sasa hivi, lakini bado tumuone ni mshirika mwenzetu, kwa sababu aliotuunganisha mwenyewe Pastor John hayupo, lakini neema yake bado ipo.
Amen.
Leo nimekuja hapa, nimejisikia amani sana. Ni mara ya pili nimekanyaga hapa, lakini nikasema ni utukufu kwa Mungu ili jambo limetimia. Hatutakuwa mayatima tena sasa hivi. Tutazurura, lakini tasema ngoja nipande. Mimi napenda kupaita Gibeoni. Ngoja nipande zangu mlimani juu. Tukikutana namna hii ni kitu cha amani sana. Tuendelee kupendana, tusapoti kazi ya Mungu. Pastor aliwepo hapa, tumsapoti, ndio Mungu ametupatia huyo. Amen. Amen. Kwa hiyo hapa mimi ni nyumbani kwangu. Nikipata nafasi muda wote, kama leo nakuja, kuna mtu alijua nakuja, lakini nikasema kwenye jambo hili la Mahanaim nitapanda, kwa sababu ninaelewa mwanzo wa haya maono, na mimi nilikuwa shuhuda, nilikuwa dalali pia wa kutafuta maeneo na mzee mwenyewe akiwepo. Nikawa na vizia niokote mimi 10%, lakini wakokota wengine. Nikasema sio mbaya, nimekosa, lakini jambo la kimungu limeenda kufanyaje? Kufanyika. Mahanaim zipo nyingi sana, lakini wote tuombee. Nipenda neno moja unisomee mtu wa Mungu hapo, Yohana 10 mstari wa 16. Wakati nakuja hapa nimepata neno hilo likanipa faraja sana. Ningependa liwe neno lilio kuu sana, zuri sana. Yohana 10 kwenye ule mstari wa 16 nafikiri.
Yohana 10 mstari wa 16 imeandikwa, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
Amen.
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Amen.
Amen.
Neno langu lilikuwa ndio hilo. Amen, amen. Mungu abariki sana. Amen.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Tindi, na wewe utakuwa na neno la kusema? Umeshasema? Basi nitakuomba baada ya kumaliza useme hata neno dogo tu. Haya. Haya, tumkaribishe Richard afu Levocatus.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kila nikitafakari kuzungumza ushuhuda nashindwa nianzie wapi, niupangeje ili uwe mfupi kulingana na muda tuliokuwa nao. Najikuta bora niache tu. Lakini kwa ufupi, mimi Pastor John nimeokokea mikononi mwake. Na yeye ndiye alionibatiza, na sasa hivi nafanya kazi ya utumishi ya uaposto. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mbegu ambayo Pastor John aliyoipanda inastawi na watu wengi wananufaika. Lakini kanisa limeshasimama hapa. Mbele yetu kuna kazi kubwa sana.
ambayo inahitaji umoja, upendo na mshikamano. Tusipokuwa na mshikamano mahali hapa, kukawa labda kuna ubinafsi, kukawa kuna maneno, ni rahisi kutengeneza mianya shetani kuingilia na kutuvuruga. Ninawaomba sana, kazi iliyopo mbele yetu ni kubwa kushinda tuliotoka. Kila mmoja anapaswa afahamu hilo. Kuja kanisani haitoshi kwamba ndo tunajenga kanisa. Kanisa unatakiwa sehemu uliopangiwa ufanye kazi kutoka moyoni, na kila mmoja awe ni sehemu ya kujenga ili kanisa. Mchungaji, kiongozi aliyekuwepo, ni lazima tumpe ushirikiano, tumweke kwenye maombi, tuhakikishe kwamba mishale yote ya maadui isifike. Nina mengi ya kuzungumza, lakini muda hautoshi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor Levocatus Mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekaa kinyonge? Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa nianzie wapi kwa sababu Pastor John Edward Kidahna mimi kwangu alikuwa baba, hakuwa mchungaji. Nimefika kwake 2016. Mimi nilikuwa mtu wa Roman Catholic, tena ile pure kabisa, si ya kubipu, pure. Na nimekuja kwake nimemsindikiza mtu, kuna mtu alikuja kufanya appointment ya maombi, ndio nikamsindikiza. Lakini ile nilipo kanyaga pale alipokuwa anafanyia maombi pale Mbezi, na kipindi hicho haikuwepo kanisa, ilikuwa ni appointment ya mtu mmoja mmoja, anaona naye, anamwombea, anaondoka. Nikasikia na mimi moyoni nahitaji kuonana naye. Kwa mara ya kwanza naona naye, nikamwambia shida zangu. Akaniangalia, akaniambia tuombe hiyo mizimu ya ukoo. Akaniambia tu hivyo. Ile roho sasa ya kwenda kule Roma nikakata. Kapata ile hamu ya kuwa nakuja kanisani. Nakuja kanisani. Ile huduma inaanza, kabidi nami nianze kutenda kazi pale. Mara ya kwanza naanza kutenda kazi Mahanaim, nilianza kama mwanakwaya, mwana praise. Kwaya ya kwanza kabisa inaanzishwa pale Mahanaim, ibada ya kwanza kabisa. Tumeanza kutenda kazi na baba toka 2016 mpaka nakuja kumchukua. Baba nilipokuwa na shida, nilipomlilia, hakusita kunisaidia. Incident yake na mwisho naikumbuka wakati nataka kuoa, kufunga ndoa. Baba ametangaza uchumba wangu. Ameanza kipindi cha kuumwa. Ameumwa, ameshindwa kufanya ibada Jumapili ile. Tukaenda kwa kumwangalia, akaniambia Revo, hawa hawataki nile wali wako, lakini tutakula. Ndo sauti yangu ya mwisho ya kwake baba kuisikia kwenye masikio yangu. Ni mengi aliyoyatenda. Ninamshukuru Mungu. Leo naweza kusimama, leo naweza kusoma, leo naweza kuomba kwa ajili ya baba. Leo na ujasiri hata ukumkuta mtu ameshikwa nikaweza kumsaidia kwa sababu ya baba. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwanza niombe mniwie radhi, mimi ndo nimechelewa. Na pamoja na kuchelewa huku natakiwa nikitoka hapa hata nirudi tena airport. Kwa hiyo naombe radhi kwa muda, natumaini muda umekwenda. Haya mengine nyinyi watumishi, baba yenu yuko pale. Mchungaji Maundi, wewe umefanya kazi na baba sana, umetoka mbali sana.
Rafaeli kaka yako hapa nyumbani kwako. Sisi kwa Kingoni na kile unasema kunyumba. Pastor Linda, wewe tumeshakusali na wote Mahanaim. Kwa hiyo wewe sio mgeni. Kwa hiyo hapa ni kwako. Muda wote unapojisikia utabadilishana namba na Pastor Rafaeli hapa, mtajua nini cha kupanga. Mtumishi hata wewe pia. Kwa hiyo kanisa la Mahanaim ni la wana Mahanaim. As long ulishawahi kukanyaga hapa, wewe ni mwana Mahanaim. Una haki yako ya msingi. Na ndugu zangu, niseme jingine, tulipofikia hapa, yeyote atakayewiwa na chochote, sisi hapa tunapokea kwa ajili ya kujenga nyumba ya baba yetu. Yaani kuanzia leo ili kanisa sio la mtu mmoja. Yaani sio kanisa la mtu mmoja cha kwanza, na sio ardhi ya mtu mmoja, ni nyumba ya baba yetu alituachia. Kwa sasa hivi tuna kila mtu anawiwa kusubutu chochote alichonacho, hata uwezo ukiwa na kiti, ukiwa na chochote, hata ukiwa na debe la mchanga, chochote ulichonacho, ndugu zangu, tujenge nyumba ya baba yetu. Lakini tunachoamini haitasimama, itaisha sana vizuri kabisa, na yote tuliyopanga yatatimia. Tupotoshe maneno ya mtu anasema kuna kanisa moja la Mahanaim liko sehemu fulani. Hapana.
Amen. Amen.
Labda niwaweke wazi.
Amen.
Mama yetu aliamua kwenda kusalia nyumbani kwake.
Amen.
Aliamua kusalia nyumbani kwake, akamleta mtumishi wake kwa ajili ya ibada zake yeye mwenyewe. Mtumishi wa Mahanaim anateuliwa na wana Mahanaim.
Amen.
Jina la Rafaeli lilikwenda kwenye bodi. Bodi wanajua kuwa kuna mtumishi. Na mimi leo katibu ninamthibitisha.
Amen.
Wako wenzetu tulianza nao kule, hatuwabezi, ni ndugu zetu, wana historia na Mahanaim, walitoka mbali na baba. Naamini wale ni ndugu zetu. Yuko mama yetu Mama Komba, marehemu mamake Mama Komba, ni watu walikaa sana na baba.
Amen. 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 Amen.
Mama Shabaha. Kwenye zoezi hili wote niliwapigia simu mmoja baada ya mwingine kuambia tuna hili jambo.
Amen.
Tuliamini kwa wao wako kule, sisi tuko huko, lakini ni wenzetu, tutakuja kukutana pamoja.
Amen.
Kanisa letu hili halina adui.
Amen. Amen.
Halina adui. Ukiona mtu anaongea mabaya jua sio wa kwetu huyo.
Amen.
Baba alikuwa anasema ukiona debe linapiga kelele hujue humo ndani hakuna unga wala mahindi.
Unga. Unga unga. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo debe likipiga kelele nyinyi acheni.
Amen.
Ili kanisa la kila mmoja wetu alikuwepo hapa. Wote kanisa lenu, kila mmoja linamhusu hapa. Wote linatuhusu hapa. Na sisi wote nilishukuru kuona mashujaa wote walihamia hapa. Kwa ndugu zangu, mimi sina mengi. Naomba niishie hapo, nirudishe maiki kwa mtumishi. Labda mtumishi nirudishe kwa Baba Maundi kwako. Amina. Nashukuru sana mashujaa nyinyi wenzangu, twendeni